Akizungumza na Kwanza TV, kocha wa Star Rangers Rodrick Kamazima amesema licha ya wachezaji wa kigeni waliopo nchini kuonyesha ukomavu katika soka, lakini wapo ambao viwango na uwezo wao unazidiwa na wachezaji wazawa. Kamazima amesema kwa sasa ni muhimu vilabu vinavyoshiriki ligi mbalimbali hapa nchini kuelekeza nguvu katika kuajiri wataalamu watakaosaidia kuwapata wachezaji wazuri, kwa kuwa suala la kumfuatilia mchezaji sio la siku moja.
Kuna wachezaji wengine wa Kitanzania wanaojitambua nao pia wanaishi kama maprofessional nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Shida yetu ni moja, wengi wetu ambao tunawaleta maprofessional hatujui wapi walipoanzia na wapi walipotokea, ili mradi tu amekuwa ni professional kutokea labda Ghana au Afrika Kusini, si tunajua kwamba basi ni professional ili mradi katoka nje ya nchi. Wengi wetu ambao wanataka soka letu liendelee na ligi kuonekana bora, professional na ushauri mimi wawe wametoka kwenye national team. Otherwise basi amepitia kwa national team ya vijana au national team ya wakubwa kabisa. Hawa wanaweza kutuongezea kitu katika soka letu la Tanzania. Lakini pia nadhani inatuboost kwa wachezaji wa Tanzania kwa mmoja mmoja kuongeza kitu ndani ya ligi, lakini motisha kwa wao wenyewe. Msimu uliopita Simba ilifikia sehemu nzuri zaidi nadhani. Ile iliongeza chachu kwa maprofessional kama wakina Chama, waliongeza kitu ndani ya timu.
Abbas Pira ni mchambuzi huru wa kandanda nchini na katika mahojiano na Kwanza TV anatathmini mchango wa wachezaji wa kigeni katika soka la Tanzania.
Nchi walizotoka wamefanya investment sana kwenye football. Na hata ukiangalia kuna kitu tunasema player tactical development. Wameanza kufundishwa ufundi wakiwa kwenye academies. Umenipata, ule ufundi umegrow, umemature, umeona. Ndio maana unakuta wenzetu wana maendeleo sana kwa sababu wameanza kujua ufundi wakiwa kwenye academies. Umenipata? Ndio maana nimekwambia player tactical development ya wachezaji wa kigeni iko vizuri. Umenipata? Na ukiangalia pia wana future performance nzuri. Future performance yao kama wachezaji wa Simba wametoka Brazil wale, umeona. Sasa wao uwekezaji wao ni mkubwa, investment in football development. Nimekuja kwenye swali lako, wanasaidia vipi soka la Tanzania? Wanasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu timu inapata performance. Team performance mara nyingi pia kama hamwekezi sana, wakija wachezaji wageni wao ndo wanawapa team performance, sababu wao wako vizuri kuliko wachezaji wa ndani. Umenipata? Sasa wao walipotoka tactical play yao iko vizuri. Ukiangalia tactical organization yao wako vizuri. Umenipata? Kwa sababu gani? Kwa sababu tactical play inaanza kwenye academies, tactical organization inaanza kwenye academy, alafu ina grow. Umenipata? Sasa wakija hapa wanasaidia timu kama za Simba na Yanga kwa sababu uwezo bado wa soka ya Tanzania wachezaji iko chini. Umenipata? Uwekezaji lazima uwekeze kwenye mpira kuweza kupata future performance.
Uwezo wa wachezaji wa kigeni katika kuzisaidia timu zao umekuwa ukichambuliwa kwa mitizamo tofauti, huku baadhi yao wakidai kuwa uwezo wao unalingana na uwezo wa wachezaji wa ndani. Gerard Nyangali, Kwanza TV.